What's up my people? It's another good day, new day. Mimi niseme kwamba I love kuwa nanyi every time, every day. Wana familia, watu, beautiful peoples kutoka Kasi Media. Hii ni Kasi Trending Stories ambayo inaletwa kwenu nami Alin German the Lioness Voice. You can call me German the Lioness Voice. Yani hilo tu inatosha. Okay, siku leo nimekuandalia nini? Just wait and see. Okay. Bwana we, bwana we, bwana we, tutarajie ngoma mpya kutoka kwa msanii Sarafina akiwa na rapa Countrywizzy. Siku za hivi karibuni wana wawili hao wameposti wakiwa studio, na hii kufanya mashabiki waamini kuwa kuna wimbo mpya unaokuja soon. Kupitia ukurasa wake wa Instagram au Insta story ya Sarafina bwana aliweza kuposti video akiwa na Countrywizzy studio, na pia ameweka caption kwamba cooking with Countrywizzy. Ikumbuke kwamba Sarafina aliweza kutoa nyimbo ya number 1 ambayo featuring msanii mwanadada, nikimzungumzia Ruby, na nyimbo hii bwana imeweza kufanya vizuri sana, imeweza kuwa hit, umeona, na hii imeweza kumpelekea Sarafina kuweza kupika kitu chengine. Unajua ukiweka kitu na ukaona kama kitu kipo in good way, hutaki kuchill, just bumper to bumper, yani unaweka na unaweka nyingine. Kwa hiyo tutarajie ngoma kali kutoka kwa Sarafina pamoja na Countrywizzy. Mimi I can't wait kusubiria, maana mimi ni shabiki wa mziki mzuri. Mziki mzuri, the Melanin Queen, the Melanin Queen anakuja na kitu fulani hivi amazing. Yeah. Okay. Bwana, tukitoka hapa Bongo tuende zetu huko Marekani, New York City. Rapper Rick Rover, Rick Forever au Rich Forever, nikimzungumzia Rick Ross, yupo kwenye mpango ya kupanda mlima wa Kilimanjaro ifikapo mwaka 2024, yani 2024. Amefunguka hayo kwenye moja ya clip ya kifanya akiwa anafanya mahojiano na kuelezea nia yake hiyo. Kwa hiyo you guys, hebu tumtarajie Rick Ross bwana katika kupanda mlima wa Kilimanjaro. So mimi nikwambie kwamba welcome, welcome sana Rick Ross. You are most welcome here in Tanzania. We have beautiful, beautiful places that you're gonna enjoy. You're going to enjoy the places. You're going to enjoy national parks. You're going to enjoy the nature, the air, and everything. We are blessed. So you're most welcome. And we, Tanzania, we are kukusubiri kwa hamu sana. Najua unaweza ukaipata hii alafu ukaisikiliza. Yeah, okay. Okay, tukirudi Tanzania, nyimbo ya Nandy ya The African Princess, nikizungumzia nyimbo ya Siwezi, imeweza kuwa trending namba 3 kwa hapa Tanzania, alafu ikawa trending namba 17 for music Qatar, alafu ikawa trending namba 4 for music Kenya, ikawa trending namba 16 for music Oman. Hapo tunavyoona kwamba jinsi gani Tanzania music ta Bongo Flava inazidi kuchanja mbuga katika nchi tofauti tofauti. Mimi niseme tu congratulations sana Nandy kwa kuweza kufanikisha vitu hivi kuendelea mbele. Unajua Qatar, Oman ni nchi ambazo za Kiarabu na huwa hazisikilizi, tuseme hazina lugha ya Kiswahili, lakini mpaka mtu kuweza kufikisha trending 17 na trending 10 na ngapi na trending namba 16 ni kitu ambacho sisi tunaona cha ajabu, kwa sababu tunaona kwamba mapokezi ya kwanza, mapokezi ya lugha ya Kiswahili na pamoja na mapokezi ya mziki wetu kwamba umekuwa on top, on chart, kwamba wanaelewa, they understand, they love, they do enjoy, si ndio? Kwa mimi niseme shukran zote kwa wasanii ambao wana hustle usiku na mchana kuweza kufikisha mziki wetu wa Bongo Flava, miziki ya kila aina, nikizungumzia taarab, reggae, rumba, unajua vile vitu ambavyo ni asili ya Kitanzania vinafika, asili ya Kiafrika vinafika mbali. Na pia shukran sana kwa serikali yetu, government Ya Tanzania kwa kuweza kushikana mkono katika kuweka lugha ya Kiswahili kujulikana zaidi, mtu kwamba kuelewa kwamba lugha ya Kiswahili ipo, na wamekuwa wakiwashika pia wasanii wetu kama tunavyoona walishaenda kwa Dubai Expo. Kuna wasanii ambao walifanya show pale pamoja na Rais Mama Samia Suluhu Hassan aliweza kuwa pale na alishiriki vema, na kuna taarabu ambayo iliweza kupigwa, mama hadi kichwa akawa anatikisa kwamba she is appreciating. Umeona eh? So this make us feel so proud and tunaona kwamba Tanzania inapofika au Afrika inapofika ni mbali sana. They will know who we are. Mimi niseme tu shukran kwa wewe kwa kuendelea kuwa nasi katika Kasi Media, Kasi Trending Stories. Nikwambie tu usisahau kusubscribe. Subscribe, like, share, comment. Mwana, tupa comment yako ya kibabe. Mimi I will be reading. Nitakuwa nasoma na kutoa majibu. Mimi nikwambie tu thanks for everything. You can call me German German the Lioness Voice. I'm repeating again. You can call me German German the Lioness Voice. Oh, usiondoke bwana. Mimi soon I will be right back. Just stay with this for now. Bye bye.
Kasi Media, infos, updates, news and gossip in town. Yote ndani ya Kasi Media. Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare kwa wana. Tukuletee zote kiganjani. Wow.